Umetukuka, sifa Bwana zikurudie. Katika mataifa yote wakuinue Bwana, wewe ni mwema, hakuna mwingine kama wewe duniani hata na mbinguni. Tuinue Bwana na nyoyo zetu za kuhitaji. Umetukuka, sifa Bwana zikurudie. Katika mataifa yote wakuinue Bwana, wewe ni mwema, hakuna mwingine kama wewe duniani hata na mbinguni. Tuinue Bwana na nyoyo zetu za kuhitaji. Twasema asante kwa kipaji cha neema yako Mungu, tena uinuliwe kwa kutoa mwana wako wa kipekee. Wema wako wazidi kipimo, uzuri wako Bwana hauna kifani. Ulinzi wako tosha, watembea.
Wapendwa, siku hii ya leo nawasalimia katika jina la Bwana Yesu. Amujambo. Natumai kwamba masaa haya Mungu hakika amekuwa mwema, ametulinda, ametutunza katika juma nzima mpaka leo tumefika siku hii ya Ijumaa ambao ni siku ya maandalio kwa ajili ya Sabato takatifu ya Mungu. Tumekwisha kuangalia maneno ya kaya na familia. Tukaanza tukaona juu ya familia, Mungu ndiye aliyeianzisha ndoa. Tukaona ndoa ni suluhu ya matatizo. Tukaona ndoa huleta ushirikiano ama usikamano. Tukaona ndoa is a commitment. Ndoa ni agano. Kisha tukaangalia majukumu ya mume kwa mke ambayo tuliangalia, na leo asubuhi tuliangalia attributes and responsibilities of wives. Tukaona asubuhi kwamba mke mwema ni yule ambaye Biblia inamweleza katika vitabu mbalimbali. Tukaona mwanamke ana majukumu ya kuongoza nyumba yake na watoto wake. Tukaona mwanamke huyu, tukaona mifano ya jinsi wake hawafai kukua. Nikawaeleza vizuri jinsi wake hawa wanafaa kuwa. Nikamalizia kwamba tabia nzuri ya mke ni muhimu kuliko sura ya mwanamke. Tukaona Biblia ikituambia katika kitabu cha Methali 11:22 kwamba kama vile nguruwe anawekwa ile pete ya chuma katika mapua yake, hivyo ndivyo pia ilivyo mwanamke mwenye sura ambaye ana akili, ana tabia. Tukaona pia 31 aya 30 kitabu cha Methali kwamba beauty is in vain, but a woman that feareth the Lord, she shall be praised. Mke si urembo huu wa nje, hii wa nje kama umjui Mungu, hata kama unakaa malaika, haifai, ni bure. Pia tukaona Biblia ikatuambia katika kitabu cha Petero wa kwanza 3:3 mpaka 5 kwamba sura ya nje si muhimu, bali ile tabia ya moyoni ambayo ni tabia ya upole na unyenyekevu. Leo niliwaambia jioni ya leo tutaangalia juu duties of wives towards their husbands, majukumu ya wake kwa waume zao. Na hivyo tutaanza na majukumu, tutaangalia majukumu haya Kwa vipengele vinne. Ya kwanza, to be a companion. Hivyo anafaa kuwa mpenzi wa mwingine. Ya pili, to love, please their husbands, wawapende waume zao na kuwapendeza. Ya tatu tutaangalia to be subject unto the husband, wanawake wawe chini ya mamlaka ya waume zao. Pia tutaangalia muda ukituruhusu, wanawake wanafaa kuwatii waume zao kama vile wanavyomtii Yesu Kristo kama kiongozi wa kanisa. Hivyo tunataka tuombe kisha tuangalie maandiko. Mtakatifu na Mungu wetu, tunaomba kwamba usungumuze nasi kwa unyenyekevu mwingi. Zungumza nasi jioni hii ya leo, na wasikilizaji wanaosikia ujumbe huu kutoka kwa neno lako Kristo, tunaomba kwamba uguse mioyo ya watu wako na uwageuze kwa utukufu wa jina lako. Na tunapoenda kuangalia majukumu ya mke kwa Bwana, basi tunaomba kwamba utubadilishe ili kwamba tupate kuelewa matakwa yako katika ndoa na ndoa zetu zipate kupona kutoka kwa maradhi mengi ambayo yamekuza ndoa. Mungu wetu, simama nasi tunapoanza mpaka utakapomaliza, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba na kuamini, amen. Watu wa Mungu, katika kuanza, mwanamke anafaa kuwa companion wa mumewe. Kitabu cha Methali 31 aya ya 11. 31:11. Kitabu ni cha Methali. Neno la Mungu linasema, moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Mwanamke anakuwa mshirika na bwana wake, ili kwamba anapokaa nyumbani kama mke, yeye pia aweza kuleta mapato ili washirikiane wawe kitu kimoja kuinua familia yao. Hivyo ni muhimu kuelewa kwamba maisha huendelea vyema kama wote wawili wanashirikiana, na hivyo mke ni mshirika wa mume wake. Kitabu cha Malaki 2 aya yake ya 14. Kitabu cha Nabii Malaki ama Ufunuo wa Malaki 2 aya ya 14. 2 aya ya 14. Neno la Mungu linasema maneno haya: lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano. Watu wa Mungu, ni kweli kwamba wanawake wanafaa kuelewa kwamba wewe ni mwenzako, mume wako ni mwenzako, na hivyo unapokaa, Biblia inasema hapa wanaume wanaambiwa kwamba wasije wakafanyia wake zao mambo ya hiana, yaani mambo ya madharau. Biblia inasema kwa Kisungu treacherously, wale ambao wanafanya mambo ambayo si mazuri kwa wake zao wa ujana wao. Hivyo watu wa Mungu, mwanamke ambaye ni mwenzako na yeye ni mshirika wako, hivyo unafaa kumheshimu, kumtunza, ili kwamba awe ushirikiano wenu pate kujenga nyumba yenu. Hivyo leo nataka kusema kwamba hapa Biblia imesema kwamba huyu mwanamke ambayo unamfanya mambo ya hiana, mwanaume, mwanamke ni mwenzako, na kwa sababu hiyo haijalishi ulipomuoa ulitumia njia gani. Kuna uwezekano yule uliyeoa hamukufanya ndoa kanisani.
Lakini ni mke wako wa agano. Nataka mjue kwamba awe alipitia kwa masagari akienda kwake, ama alienda akawacha unga kwa posomil, kwa kisiagi, ama alienda akawacha mtungi mtoni, lakini yeye akaolewa akawa mke, yeye ni mke wako wa agano. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Arabu inasema Bwana Mungu ndiye aliyekuwa shahidi katika ndoa hiyo. Kuna uwezekano hamjasaini hata ile cheti cha ndoa, lakini una mke, huyo ni mke wako wa ndoa, na hivyo unafaa kumheshimu, usije ukamtendea mambo ya hiana. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia kwamba ni makosa wewe kumtenda mambo ya hiana mke wa ujana wako. Biblia inasema huyo bado ni mwenzako na ni mke wa agano. Watu wa Mungu, sitaki kuteremka hapo chini, lakini kwa sababu sitakuwa na nafasi ya kuendeleza fungu hilo, niruhusu niendelee kidogo. Biblia inasema hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Watu wa Mungu, wanaume wanaambiwa kwamba hakuna mtu ambaye anafanyia mke wake madharau, ambaye ni mke wa ujana wake, ambaye ako na akili. Biblia inasema hakuna hata mwenye alikuwa na ufahamu hata akili kidogo ambaye anakandamisha mke wake, anamkosesha heshima. Kwa hivyo ni muhimu kuelewa kwamba Mungu anataka kuona wewe na mke wako wa ujana wako muendelee kukaa vizuri kwa amani, usije ukamtenda maneno ya hiana. Ndiye akasema, kwa hiyo jihadharini roho zenu wanaume, mtu awaye yote asije akamtendea mke wa ujana wake mambo ya hiana. Kisha 16 anasema, maana mimi nakuchukia kuachana. God hates divorce. Mungu anachukia divorce. Kisha anasema, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikisaye nguo yake kwa udhalimu na mchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Watu wa Mungu, madharau katika ndoa Mungu hapendi. Madharau hata kuachana katika ndoa Mungu anachukia. Na kwa sababu hiyo nimewaambia ni lazima tuchungane, tuishi pamoja kwa furaha, kwa unyenyekevu. Nataka niangalie kipengele cha pili. To love, to please his husband. Watu wa Mungu, Biblia inatuambia kwamba mwanamke jukumu lake lingine ni kumpenda mume wake na kumpendeza. Biblia inatuambia katika kitabu cha Methali 31 aya yake ya 12. 31 aya ya 12. Neno la Mungu linasema, yeye huyu mwanamke umtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Mwanamke mwema katika ndoa ni jukumu lake kuhakikisha kwamba amemtendea mume wake yale mambo mazuri siku zote za maisha yake ya ubatili. Hivyo mwanamke, kazi yako ni kuhakikisha umempenda na umempendeza mume wako. Nilisema asubuhi kwamba mwanamke, hata kama mko hali ya chini, Oga vizuri, vaa hata kama ni nguo moja hiyo ya mtumba, ivae, ishavize, iwe safi, jipake hata kama ni mafuta ya ng'ombe. Mwanaume anapokuangalia atafurahia. Lakini mwanaume pia tunza mke wako, asije akatembea kana kwamba ana mume. Wakorintho wa kwanza 7:34. Wakorintho wa kwanza 7 aya ya 34. Neno la Mungu linasema maneno haya. Neno la Mungu linasema maneno haya, watu wa Mungu. 7:34. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyopendeza mumewe. Mwanamke ambaye ameolewa, kazi yako, shughuli yako kubwa ni mume wako. Na hivyo Biblia inatuambia kwamba shughulikia mume wako ili umpendeze. Nikasema wacha kujifanya wewe ndio trakta, unalima kuanzia asubuhi mpaka jioni, unachafuka kama yule ambaye anaishi bila kujijali. Nikasema tunza mwili wako. Wanaume ni wachafu, lakini wanapenda wanawake wasafi. Hivyo kuwa msafi. Biblia inasema katika kitabu cha Tito, kitabu cha Tito 2, Tito 2 aya ya 4. Biblia inasema juu ya kupenda mwanamke, kupenda na kupendeza. 2 aya ya 4. Neno la Mungu linasema ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Hivyo wanawake wazee, kama nilivyosema asubuhi, wanafaa kuwa washauri kwa hawa wanawake wachanga wanaoanza ndoa zao, ili kwamba katika ndoa za hawa vijana wapate kuwapenda, watiwe akili. Hivyo Biblia inasema hawa wanawake wachanga saa zingine hawana akili ya jinsi wanatunza waume zao na watoto wao. Hivyo wale wanawake wazee wapate kuwatia akili hawa wanawake vijana, wawapende waume zao na wawapende watoto wao. Hivyo watu wa Mungu, ni muhimu kuelewa kwamba ni muhimu kutunza mume wako. Biblia pia inasema juu ya to be subject unto their husbands, wanawake kuwa chini ya mamlaka ya waume zao. Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 aya yake ya 3, neno la Mungu linasema maneno haya: lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo Yesu, na kichwa cha mwanamke ni mume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Hivyo watu wa Mungu, hapa mtumishi wa Mungu anatuambia kwamba wanawake wanafaa kukaa chini ya mamlaka ya bwana zao, maana Kristo ndiye mwenye mamlaka na kichwa cha kanisa, na katika nyumba mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Hivyo mwanamke anafaa kutii mwanaume huyu, na yeye kama malikia wa boma, yeye awe tayari kunyenyekea na kuwa royal to the king, maana hiyo ni himaya yenu. Hivyo mwanaume ndiye Mfalme wa hiyo nyumba. Hawawezi kukua wawili, hawawezi kuwa watatu. Biblia pia katika aya ya 8 Biblia inasema maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume. Ni kwa sababu mamlaka yawe kwa kichwa cha mwanaume. Biblia inasema mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke alitoka katika mwanaume. Hivyo watu wa Mungu, ni mzuri kufahamu ya kwamba katika nyumba mke anakuwa chini ya mamlaka ya mume wake, na kinyume ya hiyo Mungu hawezi kuikubali. Wacha niwaambie for free kwamba Mungu hawezi kukubali. Aya ya 9 Biblia inasema wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Nataka kuwaambia gari haikutengenezwa kwa sababu ya petroli, na hivyo mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke aliumbiwa mwanaume. Na hivyo mamlaka ya nyumbani, mwanaume ndiye kichwa. Na nataka kusema kichwa ni kichwa, awe na macho moja ni kichwa, awe ni mlevi ni kichwa, awe na mguu moja ni kichwa. Kwa hivyo mwanaume anakaa kuwa kichwa hata awe ni ako namna gani, hata kama anatembelea miguu ine, yaani anatambaa na amekuoa, yeye ni kichwa. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Na nataka muelewe kwamba ulevi hauwezi kugeuza huyo mwanaume akose kuwa kichwa, ama ulemavu hauwezi kugeuza huyu mwanaume akose kuwa mwanaume katika boma yake. Hivyo mwanamke anakuwa chini ya mamlaka ya mume wake. Hiyo ni maneno ya Mungu mwenyewe anayasema. Hivyo wanawake wapate kuelewa kwamba ni heri kutunza nyumba yako kwa heshima, kwa kuhakikisha kwamba bwana wako ana heshima. Nataka kuwaambia wamama wengi huwa wanasahau mpaka wanafika kiasi wanataka kuwagonganisha watoto na baba yao. Wacha leo niwaambie, hayo ni makosa makubwa. Watoto waheshimu baba yao, mama aheshimu mume wake, hata kama ni mguu mmoja ama ni nusu ya mtu, lakini ni mwanaume na yeye ndiye amekuoa, yeye ni kichwa. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 5 aya ya 33, Biblia inasema, nevertheless let every one of you in particular so love his wife even as himself, and the wife see that the reverence her husband. Anasema lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Watu wa Mungu, nataka nirudie haya. Wanaume, ni jukumu lako pia kumpenda mke wako kutoka kwa moyo. Anasema kwamba mwanaume akishapenda wala na mke naye asikose kumstai mumewe. Yaani mwanamke, wakati bwana yake anakupenda na wewe usimkosee heshima, hiyo itakuwa ni makufuru, hiyo ni makosa. Wakolosai 3 aya ya 18. Wakolosai 3 aya ya 18, neno la Mungu linasema maneno haya. 3:18, Biblia inasema, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
Biblia hapa inasema wanawake watiini waume zenu. Haisemi kwamba wewe mwanamke utii bwana yako kwa sababu ako na macho mbili. Ni mume, mume ni mume, upate kumtii, lakini katika Bwana. Sio mwanaume akwambie mambo ambayo hayaendani na Bwana, akwambie muende kulewa na yeye, na wewe ni Mkristo uanze kujaribu kulewa. Tunasema umtii katika Bwana. Hivyo ndivyo Biblia inasema, wives submit yourselves unto your own husbands as it is fit in the Lord. Kitabu cha Tito 2:5. Kitabu cha Tito 2:5. Neno la Mungu linasema maneno haya. La Mungu linasema, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao nyumbani mwao, waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Wewe mwanamke, kama huwezi kumtii bwana wako, basi utafanya jina la Bwana Mungu lipate, ama neno la Bwana Mungu lipate kutukanwa. Wewe mtii mume wako, maana inapendeza Mungu. Biblia pia inasema katika Petero wa kwanza 3 aya ya kwanza, neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Watu wa Mungu, ni mzuri kufahamu kwamba katika ndoa neno la Mungu linasema kwamba mwatii waume hawa. Kama wewe umeokoka, nimewahi kuona wengine wanasema wameokoka, na kwa sababu wameokoka wanaenda wanajitenga na waume zao. Wanasema mimi siwezi kuishi na mwanaume ambaye hajaokoka. Alafu unaenda eti wewe umeingia katika holiness, alafu unajitenga, unaenda kulala jikoni ama unalala kwa sitting room ama unalala chini, kwa sababu huwezi kulala kwa kitanda moja na mwanaume ambaye hajaokoka. Leo wacha nikwambie wewe, kama hiyo ndio wokovu, hakuna wokovu. Hakuna wokovu ambao unadharau mume wako. Hata kama ni mlevi chakali, ni mume wako, mheshimu. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia. Hapa anasema kama kuna wengine ambao hawajaliamini neno, wavutwe na mwenendo mzuri wako, ili huyu mwanaume akufuate kanisani, kwa sababu wewe unamtunza vizuri. Biblia pia inapotuambia hayo, neno la Mungu lisije likatukanwa kwa sababu ya jinsi unavyokaa na bwana wako. Na hiyo inaweza kuwa ndio maana wanaume wengi hawaendi kanisa, kwa sababu wake wengi wamekataa kuwaheshimu waume zao na kuwapembeleza ili watembee pamoja katika safari ya imani. Badala yake ni matusi na ugomvi ambayo hauna faida. Watu wa Mungu, katika kitabu cha Waefeso 5, Waefeso 5, Waefeso 5, Biblia inasema katika aya ya 22, 5:22, neno la Mungu linasema namna hii: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wa Mungu, mwanamke huwezi kusema umeokoka na unadharau mume wako mwenye hajaokoka. Biblia inasema vizuri sana katika aya hii, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo Yesu. Hivyo kama unaenda kanisa Na unamtii Yesu, basi tii hata huyu mwanaume hivyo hivyo. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Lakini usijifanye malaika, bwana yako ni shetani. Wewe utakuwa shetani mkubwa, maana hujui neno la Mungu. Biblia inatuambia wanawake watii waume zao kama Kristo. Hiyo kitabu cha Petero wa kwanza, Petero wa kwanza 3 ambayo tuliisoma. Nataka tena tuisome, nataka nisome aya ya 2 kuteremka. Biblia inasema kwamba wanawake kwanza wawatii waume zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu msafi na wa hofu. Aya 3 anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kushuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Aya 5 anasema maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa ovu yoyote. Watu wa Mungu wake, jua kwamba nyinyi ni wasichana wa Sara, baba wa imani na mama wa imani. Hivyo Biblia inasema kwamba yeye alitii mpaka akamuita Bwana. Hivyo wewe wacha kuita bwana yako huyu kimutu ama huyu mtu, wewe muite bwana yako, maana inastahili heshima hiyo. Muwe na upole na utulivu ndani yenu mnapokaa katika ndoa zenu. Nataka kuambia watu wa Mungu kwamba kwa sababu sitakuwa na nafasi ya kuambia mengi leo, nataka kuambia wale ambao ni wanaume na wanawake katika ndoa, inafaa kila mmoja achukue nafasi yake katika ndoa, sio kuchukua nafasi ambayo si yako ili ulete hukumu katika nyumba yako. Kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya anasema maneno haya katika Isaya 3 aya ya 4 na aya ya 5. Biblia inasema maneno haya, anasema nami nitawapa watoto kuwamiliki na watoto wachanga kuwatawala. Watu wa Mungu wanaume, nataka kuwashauri leo kwamba mwanaume, kama wewe huwezi kushikilia himaya yako sawasawa, basi Biblia inasema Bwana Mungu atawaachilia watoto wadogo wawatawale. Sikia vile anaendelea kusema Mungu anasema aya 5 kwamba nao watu watawaonea, kila mtu na mwenziwe na kila mtu na jirani yake. Mtoto atajivuna mbele ya wazee na mtu mnyonge mbele ya mtu mwenye heshima. Watu wa Mungu, hapa watoto watajivuna mbele ya wazazi wao, watoto wachanga watawatawala, watoto wachanga watawaongoza, maana mumepoteza network. Kwa hivyo mwanaume, kama wewe umepotelea kwa chang'aa, kwa mapungulu, unajikosesha heshima. Mtambue Mungu, wachana na ulevi ili utunze familia yako, maana wewe ndiyo kichwa cha boma hiyo, na unahitaji kustahili heshima kwa kusimama sawa sawa vile inatakikana, kabla mambo mabaya hayajatendeka katika familia yako. Sikia aya ya 12. Aya ya 12 ya Isaya 3, Biblia inasema Maneno haya kwamba katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Watu wa Mungu, hapa Biblia inasema kwamba habari ya watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wake ndio wanawatawala. Wacha nikwambie mwanamke ambaye haijalishi uko na digrii ngapi ama we ni profesa wa nini, wewe ni mwanamke na hivyo unafaa kuheshimu mume wako. Biblia inasema kwamba mwanamume aheshimiwe kama vile unamheshimu Kristo. Watu wa Mungu, hapa Biblia inasema kwamba habari ya watu wangu, kwa sababu wamelala kwa class, wanawake wanatawala maboma. Biblia imesema wanawake na watoto wanatawala maboma. Sikia, Biblia inasema kwamba wanawaonea, enyi watu wangu, wao kuongozao wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Wanawake wanapotawala maboma, Biblia inasema kwamba au wanakukosesha. Ni Mungu anasema wakati watoto wanashikana na mama kumdharau baba yao, Biblia inasema kwamba hiyo ni makufuru, ni makosa makubwa. Ndio anasema kwamba wale wanaokuongoza wanaharibu mapito yako, wanakukosesha. Sikia, kwa sababu hiyo aya ya 13 Bwana Mungu anasema, Bwana asimama ili atete, asimama ili awahukumu watu. Watu wa Mungu, watoto kama hamuwezi kuheshimu baba yenu, mama kama huwezi kuheshimu bwana wako, Biblia inasema Bwana Mungu atasimama na atateta ili awahukumu watu, kwa sababu mmegeuza uongozi upside down. Bwana Mungu anasema kwamba mzee, Bwana ni kichwa cha boma, Bwana ni kichwa cha boma. Mwanamke anapotawala boma ni makufuru, ni makosa kwa Mungu. Hata kama umesoma, hata kama uko na mshahara mkubwa kuliko bwana yako, bwana yako ndiyo kichwa kwa mujibu wa neno la Mungu. Biblia inasema, Biblia inaendelea kusoma, watu wa Mungu, maneno haya si ya mchungaji huyu. Maneno haya si ya huyu mchungaji, ni neno la Mungu. Biblia inasema kitabu cha Isaya 3 aya ya 14. Nataka niendelee kusoma. Neno la Mungu linasema Bwana ataingia katika kuwahukumu wazee wa watu wake na wakuu wao. Ninyi ndinyi mliokuwa shamba la mizabibu, vitu mlivyowateka masikini ndani ya nyumba zenu. Watu wa Mungu, hapa Bwana Mungu anasema atasimama wahukumu wanaume, wanaume ambao hawachukui majukumu yao, wanaume ambao hawawezi kuwapenda wake zao na kuwatunza vizuri, wanaume ambao kazi yao ni kupigana na wake. Bwana Mungu atasimama ili pia awahukumu sawasawa na fujo zenu na hiana zenu. Hapa anasema wanawake wasije wakatawala maboma na watoto waheshimu wazee ili wazee waongoze maboma zao. Watu wa Mungu, haijalishi nimewaambia, na hiyo ni neno la Mungu linasema wewe uchague kuwa chini ya mamlaka ya mume wako, jina la Bwana Mungu litatukuzwa. Watu wa Mungu, nataka nimalizie hapo siku ya leo. Nataka niombe na mtu jioni hii ya leo. Kuna uwezekano wewe mama unaosikia sauti hii, Labda wewe ndio ule umepindua serikali nyumbani na bwana wako umekosa kumpa heshima. Nataka niombe na wewe kwamba huruma za Mungu ziwe juu yako, maana Biblia inasema kwamba Mungu atahukumu wamama wote ambao watageuza uongozi wa Bwana Mungu katika boma, mzee kuwa kichwa na wafanye mambo yao, hivyo Mungu atafurahia hiyo. Pia nataka kuomba na mwanaume ambaye amewafanyia hawa wanawake mambo ya hiana, ya madharau, kwamba Mungu akusamee ili aendelee kukugeuza kwa utukufu wa jina lake. Hivyo nataka niombe ninapomaliza. Omba pamoja nami mahali popote ulipo. Mahali popote ulipo, watu wa Mungu, naomba tuombe pamoja. Wale walio kanisani msimame, wakati wale walio nyumbani, wale walio njiani wachukue muda ili tuombe pamoja. Tunaomba. Mtakatifu na Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mtumishi wako, asante kwa sababu umeendelea kujifunua, umeendelea kutufundisha ili kwamba tukujue, tukufahamu, ili tufanye mapenzi yako Mungu wetu. Tunajua kwamba wewe mbinguni umeweka mamlaka yako na utukufu wako, na duniani umemweka mwanadamu ili atunze dunia. Na hivyo leo umetufundisha kwamba mamlaka ukampa mwanaume na ukamuumbia mke ili wasaidiane katika maisha haya. Naomba kwamba Kristo Yesu katika nyumba zetu ulete utulivu na amani, ulete upendo katika nyumba zetu, uturudishie amani na upendo ule wa kwanza, upendo wa ujana wetu katika nyumba zetu. Utusamehe kwenye tumefanya makosa ili tukubalike machoni pako Mungu wetu. Siku hii ya leo naomba kwamba dawa ya neno lako lifike katika kila nyumba ya watu wako, ili amani ipatikane katika kila nyumba, ili mbingu ndogo ishuke iwe katika manyumba zetu. Mungu, siku hii ya leo kwa njia ya pekee tunaomba kwamba uwepo wako utuongoze hata tutakapoondoka tukienda nyumbani, tupanze kubadilika kwa utukufu wa jina lako. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu tumeingia katika masaa matakatifu ya Sabato yako. Tunaomba utupe pumziko katika mioyo zetu, kiendelea kutufundisha na kutuelekeza sawasawa na mapenzi yako. Mungu wetu, tunaomba kwa ajili ya vijana ambao wanaangalia mbele kuanza nyumba zao, kwamba Kristo Yesu wape utulivu katika mioyo zao, wape ujasiri katika mioyo zao, ili waanze ndoa zao katika hali zao, ili na wao waanze kukua na watoto wao katika ujana wao. Kristo Yesu, fungua hata wale ambao hawana kazi. Naomba kwamba Kristo Yesu kwa uaminifu wako uwafungulie mibaraka ili wapate kazi, ili pia wapate jinsi ya kujitunza na kutunza ndoa ambazo watazianza. Mungu wa mbinguni, naomba kwa ajili ya ndoa zote ambazo zimevunjika ama zimekuwa na migogoro, naomba kwamba usivute pamoja tena, usirudishe Mungu wetu katika amani ya jina lako. Mfalme wa amani, jioni hii ya leo tunaomba kwamba ibada za Sabato yako zinapoanza katika ulimwengu mzima ya siku hii ya saba, tunaomba kwamba jina lako litukuzwe. Simame nasi utuelekeze katika kila jambo, kwa maana tumeomba tukiamini katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu, na kila mtu asema amina.
Wakati wa kufanya uamuzi, wewe uliyetanga mbali naye Yesu, sita, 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 mpaka lini? Ichague njia iliyo nyembamba ielekeayo kule wokovuni. Ukichagua njia pana, utaukosa ufalme. Ni wakati wa kufanya uamuzi, wewe uliyetanga mbali naye Yesu, sita, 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 mpaka lini? Ichague njia iliyo nyembamba ielekeayo kule wokovuni. Ukichagua njia pana, utaukosa ufalme. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Mashaka, uovu nao wasiwasi ni machukizo kwake Mwokozi wetu. Usiyatamani mambo ya dunia yote yatoweka. Using'ang'anie hayo yapitayo, yaletayo makovu katika mioyo. Umchague Bwana Yesu, utaupata uzima. Mashaka, uovu nao wasiwasi ni machukizo kwake Mwokozi wetu. Usiyatamani mambo ya dunia yote yatoweka. Using'ang'anie hayo yapitayo, yaletayo makovu katika mioyo. Umchague Bwana Yesu, utaupata uzima. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado Nakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate